Niseme namshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ndio jemedari mkuu wa mageuzi ya kiuchumi Tanzania. Ameweza kutuongoza vizuri, lakini ameweza kuweka mazingira wezeshi kwa sisi wawekezaji kuweza kufanya biashara kwa usalama, kwa ubunifu, lakini vile vile nataka pia kutoa shukrani kubwa kwa wizara yetu chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko. Wamekuwa ni viongozi ambao wamekuwa wakituelekeza, wamekuwa wakitushauri, lakini vile vile wamekuwa wakiweka mazingira ambayo yanatuwezesha sisi katika sekta yetu kufanya kazi vizuri. Lakini vile vile nisisahau kutoa shukrani kubwa kwa msajili wa hazina ambaye amekuwa ndio kiungo muhimu kwetu sisi kama Puma Energy kuhakikisha tunaendelea, tunafanya vizuri na tunaweza kutoa gawio kubwa kama tulilolitoa leo. Niseme kwamba sisi kwanza, miongoni mwa kigezo kikubwa ambacho kimetuwezesha sisi kufanya kazi vizuri pia ni bodi yetu chini ya mwenyekiti Dr. Selemani Majige ambao wamekuwa wakituelekeza na kutupa ushauri mzuri, lakini vile vile katika kuendeleza ufanisi Puma tunaendelea kutoa huduma yetu, lakini tunaendelea kuboresha huduma zetu. Tutakwenda katika space ya digitalization katika kutoa huduma yetu ya nishati. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunategemea kulifanya mwaka huu. Na kitu kingine ambacho Puma imepanga kufanya mwaka huu ni kuweza kuwafikia Watanzania wengi katika kusambaza nishati, lakini vile vile katika upande wa nishati safi tumeona serikali ina mwamko mkubwa na sisi tuko nyuma yake kuisupport serikali kwenye kusambaza nishati safi ya kupikia. Sisi tunajivuna kwa sababu ukiangalia gawio ambalo tumetoa miaka ya nyuma na gawio tuliotoa sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Puma, vile serikali ina hisa asilimia 50, tunaweza kusema kwamba ni gawio kubwa, lakini tutaendelea kufanya kazi na tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na ili tuweze kutoa gawio kubwa zaidi mwakani.